Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa masomo yangu, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni mzima wa afya kabisa. Namshukuru aliyeniumba, pia nawashukuru nyinyi wasikilizaji wa klipu zangu, wapenzi wa masomo yangu. Inshallah taala, somo langu la leo linasema kwamba maajabu ya kifaranga cha kuku katika uchawi wa mapenzi. Hii ni mapenzi na biashara, lakini katika mapenzi ni hatari sana sana sana. Kifaranga cha kuku kile kidogo ambacho bado kinamfuata mama yake. Kwa Kiingereza kwa Kichina kanaitwa kazuyu. Kazuyu. Kiingereza wanaita akachuchu. Asante sana kundegeleka soda ya ngeni waweja sana. Kifaranga huyu ana mambo mengi sana makubwa na ya ajabu sana. Pale zamani kifaranga huyu alikuwa akitumika katika uchawi wa kutengeneza kipindupindu. Unaharisha we mpaka unaenda kwenye ahera mbinguni. Umeona? Pindupindu manake kuna kipindi fulani hivi walikuwa wakitengeneza hayo mambo ya Kiswahili. Sasa asante sana. Na pia vile vile kifaranga unaweza ukamchukua kifaranga, audhu billahi min dhalika, ukampeleka katika nyumba ya siafu. Nyumba ya siafu, alafu ukamuweka yule kifaranga ukiwa umemfunga kakamba, basi wale siafu watamshughulikia mpaka atakufa, watamla, watajaa kwa yule kifaranga. Kisha chukua yule kifaranga hivyo hivyo na wale siafu wake, ukiwa umeshika ile kamba, tumbukiza katika maji ya moto kusudi wale siafu wafe. Pamoja na vile unguzi ni dawa mzuri sana ya biashara. Lakini hiyo leo sio mada yangu nayowapa. Mada yangu ni mapenzi. Watu wengi na kesi nyingi nazozipata ni mapenzi. Na sasa hivi nimewaandalia mama wa Chola. Mama wa Chola anaandaliwa kwa ajili ya mambo ya mahabati. Kwa ajili ya mambo ya mahaba. Mahaba ni mapenzi. Mahaba ni mapenzi. Na pia vile vile kwa wale wa chupa, chupa za viumbe, watu wanataka kwa mvuto wa hatari. Watu wanataka mivuto, watu wanataka mivuto katika shughuli zao. Kama una hoteli yako unataka mvuto, una guest yako unataka mvuto, una uganga wako unataka mvuto, una business kaduka unataka mvuto, basi chupa hii inaweza ikakusaidia sana sana tena sana. Wewe cha kwenda kuongezea huko ni vitu vyako vya mwilini mwako, makucha, mate, nyayo, kiburi, namna hiyo, na njia panda saba za mahali unakokaa au za nchi unayoishi inshallah taala. Lakini vitu vingine vyote vipo ndani ya chupa hizi. Zinakwenda sana hizi chupa, zimebaki kidogo. Niliwaambia chupa hii utapewa kwa shilingi 500,000, unabaki unadaiwa 500,000. Chupa hii haizulumiki kwa sababu ni kiumbe. Na unapochukua chupa hii, basi hakikisha kwamba masharti yake uyafate. Na masharti yake ni yapi? Masharti yake ni kwamba usishike ukiwa umefanya mambo ya upendo. Umeona? Masharti yake ya pili, chupa hii usiwe ukaiweka hovyo mahali ambapo watu wanakojoa hovyo hovyo. Unaweza ukaitunza katika kabati na ikakaa, na pia unaweza ukaiweka tu mahali pa kunukia nukia. Kama unahitaji kuita mtu kufanya chochote unachokihitaji, basi unaweza kutumia chupa hii kwa ajili ya mambo ya mapenzi. Hii ni kwa ajili ya mapenzi tu. Nitawaandalia nyingine kwa ajili ya kinga na kuchapa. Mtu kaiba, shika chupa yako bwana, wewe huyu kaja hapa ni mteja kaibiwa. Hebu nakuomba sasa mzee, kamtafute Zalabanda, kamtafute Zalabanda, kamtafute huyu mtu, mlete haraka sana. Nikisema Zalabanda Kule kwetu Nigeria mnajua, pamoja na Kongo. Wanamjua Mama Ochola. Mama Chola pamoja na Zarabanda wanawafahamu vizuri sana. Sasa hivi vitu vinataka elimu, vinataka elimu mzuri sana. Tiba ni sayansi. Tiba ni sayansi, na sayansi ndio tunaitumia. Unatumia sayansi yako, unafanya majaribio, unapata kitu kamili. Na pia vile vile tujitahidi kuwa unapopata wewe mtaalamu ka senti kidogo, zunguka katika kutafuta elimu. Sasa hivi watu wengi sana wameathiriwa na mapepo. Jini Maiti ametawala sana.
Yaro, Mzee Onyango. Mbona hiyo Msukuma anakaa na simu tu? Ana simu tu, sisi anazungumza, yeye hata ajali. Kitu gani anazungumza hapo? Mimi naangalia tu muda mrefu. Kila sana kana simu yake anaangalia tu, anapelusi pelusi. Sijui anaangalia yema maujinga ujinga. Sijui anaangalia kitu gani. Ngoja namuulize kwanza. Wewe Msukuma, anasikiliza nini hapo? Mbona anaongea, anacheka, anashika kalamu, anaandika vipi? Acheni mambo yenu ya ujinga. Mimi namsikiliza soda ya ngeni Babu Haji anatoa mafundisho mbalimbali, na wewe usogee hapo usikilize. Unakaa unaongea ongea tu, hata hujajua ni mambo gani yanajiri kwenye dunia. Ukitaka kujitibu ngiri na kila kitu, wewe sikiliza tu mambo ya Babu Haji. Ukifika tu pale kwenye YouTube andika Babu Haji, unasikia hapo pale unapata mambo mazuri. Yeah. Baba hii.
Jini mahaba ametawala sana. Japo jini maiti na yeye anaweza kujigeuza na kuwa jini mahaba. Samahani sijafika kwenye mada yangu, manake wengi wameshaanza kusema huyu bwana naye huwaga naongea sana kwanza mwanzo kabla hajatoa dawa. Ninaongea kwa sababu na kushereheshea kitu uweze kukielewa vizuri. Sasa kwa sababu nalalamika sana na mimi ninaongezea kitu kingine. Msisahau kukata vibali. Kuna paranja linakuja, msije mkalaumu. Nilienda kupiga vipindi kule wapi Tabora, niliwapo kwamba jamani kuna mambo 1 2 3 yanakuja, mjihadhari sana, kuna wakapuzia. Lakini kilichowapata wengine wakawa wananiuliza ulijuaje, oh sijui nini. Hapana. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Jehova mpe Jehova, ya Bwana mpe Bwana. Asante sana. Tunaendelea na mada yetu ya Bwana Kuku. Kama unahitaji mapenzi, kumkamata mtu kimapenzi kikweli kweli, tafuta kifaranga kidogo kabisa ambacho bado kinamfuata mama yake. Sio kifaranga cha bundi, bali kifaranga cha kwinyo, kagoko, kuku. Kifaranga kidogo ambacho bado kinamfuata mama yake. Kama vile tunavyocharanga kurogea watu vile vidunchu vidunchu vile tukakwa miambo. Umeona? Katika kuku kafunge waya, kisha kafungie ndani. Sema wewe kifaranga, nimekutoa kwa mama yako, ulikuwa ukimfuata mama yako, lakini leo nakufungia ndani. Ina maana ule waya unakifunga miguu kisitembee, alafu kisha unakifunika na kitu kishinde mle ndani ya kile kitu, alafu kisha kifaranga kile kichinje. Ina maana chote kuanzia manyoya, miguu, mdomo, macho, masikio, pua, ufigisi, utumbo, nini sijui vyote unguza kabisa upate viunga kidogo. Utapata unga kidogo tu. Ule unga ule changanya pamoja na obukurura. Obukurura ni vishona nguo, Wasukuma wanaita makalasankanda. Umeona? Alafu kisha vile vile kalasankanda huyu kisha na yeye unamchoma, unachanganya kwenye hako kazwio. Kisha utachukua nywele zako za sehemu za Kariakoo kwenye mabopendo kule, nywele zile parula parula vizuri, zile nywele ziparule tu vizuri, tia na zenyewe katika dawa yako, lakini uwe umezichoma, zichome uziunguze, manake nywele Nywele ni zina athari. Unguza kabisa upate viunga. Kama huna zifuge tu upate nyingi, ili uparure upate nyingi, pata nyingi. Umeona? Tayari vitu vitatu hivyo wikomabugota. Tayari ni dawa tosha kabisa kabisa kabisa. Matumizi yake utafanyaje? Unataka mtu akupende kupita kiasi, akupe unachokitaka, akugande kama kifaranga. Sugua uchafu wa mwilini, changanya na hiyo dawa yako, sugua, changanya, sugua, changanya kote, sugua, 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 changanya, kisha changanya, weka katika mambo ya kwenye msosini, weka kwenye msosi dawa hii, hakika utaona maajabu. Lakini tatizo la dawa hii ni moja, dawa hii inatia wivu sana. Ni sawa na wale wanaotumia dawa ya bangi. Bangi ni dawa nzuri sana ya mapenzi, lakini ni mbaya sana kwa sababu inatia wivu mkali sana, inatia wivu mkali sana. Sasa kuna dawa zingine ambazo ni nzuri za kuweza kukurekebishia mtu mpaka ukawa unamwambia tandika, anatandika, nyanyuka, ananyanyuka, kaa, anakaa. Lakini hatuwezi kuzitoa kwa sababu unaweza ukahatarisha maisha ya mtu mwingine. Asante sana kwa kunisikiliza, somo langu ndo hilo. Basi dawa yako tengeneza kutoka chakula ale, kwenye kajuisi juisi, kwenye kachai chai, ile kwenye chai ya maziwa na kwenye samaki usiweke. Ukiweka kwenye vitu hivyo viwili, dawa yako ina expire. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa wale wapenzi wa pete, sababu haji pete bado zipo, na kwa wale wapenzi wa fimbo, fimbo sasa hivi zimeshamili vibaya sana, zinawafanyia kazi watu kazi ya mambo makubwa mno, hizi fimbo na mapete. Umeona? Kwa hiyo inshallah usikose usikilabu channel hii ili uendelee kupata masomo zaidi
Audio Jungle.
atufundishe. Hiyo ndiyo wanasema fi lugha arabia ilmu al-ghaibi. Mwenyezi Mungu kampa elimu, elimu ni ghaibu ambayo Mwenyezi Mungu kila mtu anampa anavyoweza kumpa, lakini unapopewa na wewe toa hiyo elimu ili uweze kupata elimu zaidi. Wapo watu wanaonichukia kwa sababu natoa elimu, lakini ninatoa elimu kwa faida na ninapata faida kuliko wanaonichukia. Asante sana kwa wale ambao hamjakata vibali, tafadhali kateni vibali, na kwa mawasiliano zaidi unaweza kunitafuta mimi ili kuweza kupata kibali kwa urahisi inshallah. Na wale wenye vibali msisahau kulipa ada ya mwaka. Mwabeja sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.